Jana kuna baadhi ya watu wamefariki, kuna wengine wameumia, yote kwa sababu kila mmoja akili zake za mtuma. Watu wanaenda kujenga bila kuweza kupatiwa ruhusa ya kujenga. Sasa unaona ukuta namna hii, unaamua ya kwa kuanza kuongeza mawe mengine juu yake. Na wasihi tushukuru Mwenyezi Mungu, tumejenga madrainage sahihi, maji angalau zinapita. Ile mvua ya juzi ilikuwa ni mvua mzito sana, lakini baada ya muda hivi maji yote yaliweza kupita. Lile la kusikitisha, sasa napatiwa information, kuna wengine mtu wewe umeona ya kwa county ishajenga hapa storm water, wewe unaenda kujenga pale pale karibu na ile storm water, unaweka ukuta, akiangukiwa mtu tena. So now we'll take a different approach to this. We're not going to charge people anymore ya kwa ati umejenga bila idhini. Kando na kujenga bila idhini, we're going to recommend to the DCI and to the DPP ya kwa you're endangering people's lives. Na waliojenga ukuta ile ya jana pia wao pia ndani. We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa, hata kama ni kwa charged with murder, because we have tried as much as possible. Pale Utange tunajenga ile sehemu ilikuwa ikinyesha kule, sehemu ya Utange ilikuwa ni ziwa, tena maji yalikuwa yanakaa kwa masiku. Tushaweza kuweka investment, mjuaji mwingine anaenda kuweka ukuta bila approval bila nini juu masehemu nyingine. And I had asked CC wa lands na CC wa mambo ya infrastructure wazunguke, hakuna kuoneana huruma, kwa sababu akiumia mtu kila kitu ni juu yetu sisi. Kwa hivyo hakuna kuoneana huruma, ati sijui twamuonea huruma, hakujua, hakufanya nini, sijui nini. Kama watu wamejenga bila idhini, I have told them, and there's a team that is going to be going round. I have given them instructions. Tunaangusha, na ikiwa hujahatarisha maisha ya mtu, tunakucharge for building without getting any necessary approvals. Na wale ambao wamejenga kiholela holela, tunaona kwa kuna hatari, we'll even inform the DCI and DPP waweze ku raise those criminal charges on these individuals. It is not right. Hatuwezi kuwa tunamenyeka kila siku kuhakikisha tunatafuta fedha kujenga, kujenga, kurekebisha, kisha mtu tu kwa sababu ya tamaa aanze kunini. I no way. Si hata nyinyi mwakubaliana na mimi?